Amewaonya wanyakuzi wa ardhi ambao wamenyakua ardhi ya umma haswa ya shule msingi ya Garissa. Katika ziara ya ghafla eneo hilo, Gavana Nathif Jama amesema kuwa hatoruhusu unyakuzi wa ardhi ya shule hiyo. Mwezi uliopita serikali ya kaunti iliweka uzio kwenye eneo hilo la ujenzi. Akizungumza na wanahabari nje ya uwanja baada ya kutembelea eneo la ujenzi, Gavana Nathif amesema kuwa nafasi hiyo iliyoachwa nje wakati wa kuweka uzio ilikuwa makusudi, kwani ilikuwa inapaswa kutumika kama eneo la kuegesha magari.
Unfortunately, hii space ambayo kidogo hii ambayo tulibakisha hapa, tukishafunga hapa field ya ndani, hii, this part also is part of the ground. Wengine wakafikiria kwamba hii space ni free ambayo tumeiwacha. No, hii space imewachiwa ili iwe ya parking ya pavilions na stadium ya ndani. Sasa wengine wakadhani kwamba hapa ni free, ni ardhi imewachwa, na wakaanza kusema kwamba eti weka na title deed. Wanasema wanataka kupora hapa na wanataka kuijenga. Mimi, this is not my land. This is the land of Garissa Primary School.
Makofi.
This is the land of Garissa County. This is the land of the people of Garissa Town.
Hapa tumekusanyika kupigana na land grabbers. As a chairman of Football Kenya Federation, I'm sending last warning to those who are thinking that they can grab this land. I'm telling you, please leave this land. This land belongs to the school. The governor is ready to build it. We are ready for development.
Tunawahisi, tunawaomba wale wanajivunia kwamba wako na title deed, tafadhalini nyinyi ndio mmekuwa mstari wa mbele kuhifadhi na kuprotect ardhi ya shule, si kutumia nguvu na njia vingine vyovyote kugrab.
Namna kutoka Garissa tuelekee hadi kaunti.